Wamunyoro kujipigia tepe, lakini hiyo si sawa. Wamunyoro anasimama na haki ya watu wa mlima. Wamunyoro akilala hivi akiamuka anaona watu wa mlima penye wataendelea. Lakini nyinyi watu wa Western, haswa wasee wenye mko huko, mmetuletea nini Western? Hata hamuna aibu. Si ati naongea mbaya, ni kwa vile tunatembea Kenya tunaona venye Kenya inakaa, alafu ukirudi nyumbani tunaangalia venye nyumbani kunakaa. Please, Waluhya nyinyi mnasema mpende ukabila, ukabila yenu ndiyo hampendi, imetuletea maendeleo nini? Chwa mtupikaniangi. Wamunyoro ako sawa, anatetea jamii yake na nyinyi hamtuteteangi. Sasa mmeanza oh, huyo mkabila, oh, huyo mkabila, na nyinyi si wakabila, mnatuleteanga nini? Kwa hivyo please, msitumie Wamunyoro kujitafutia umaarufu, hata hamuna aibu. Mtu anaweza kuwache shule, anasoma shule, nyinyi muko kwa serikali. Mtu ako university, nyinyi muko kwa serikali. Alafu saa hii anakuja kuwaajiri kazi na mnaanza kumpigia makofi. Tuongee tu kweli, anawaajiri kazi alafu mnampigia makofi. For sure, viongozi wa Western, for sure, kweli mnawaza vizuri kweli? Jiulize, mtu ako shule, wewe uko serikali, kia anakuja kuajiri, alafu unasema ati kwa hata ya yeye ndio sasa wewe ukuje uingie kwa uongozi. Kusema ukweli, kusema tu ukweli, please, watu wa Western, watu wa Magharibi, ninawaomba, kiongozi wetu saa hii ni yule amechipuka huyu, na huyu ndiye anaongea sauti ya Mluhya. Kwa hivyo ninawashauri tafadhali, tuingie pale. Ukikuja Central kuna chama huko, ukikuja Rift Valley hapa kuna chama, ukienda mkoa wa Nyanza kuna chama, ukienda North Eastern kuna chama, ukienda Eastern kuna chama. Lakini sisi Waluhya tukitaka kutengeneza chama mnaanza kusema ukabila. Ninataka kuuliza, kama nyinyi si wakabila, niulize Rift Valley na siulize kwa ubaya. Ni mbunge gani wa Ford Kenya ako hapo? Ni mbunge gani wa ANC ako hapo? Tuende Eastern, ni mbunge gani wa Ford Kenya ako huko? Ni mbunge gani wa ANC ako huko? Tuende Nyanza, ni mbunge gani wa Ford Kenya ako huko? Ni mbunge gani wa DAP Kenya ako huko? Aya, lakini tukikuja Western tuseme tupange mambo yetu, mnaanza kusema ni ukabila. Kusema ukweli, let's be genuine. Let's be genuine. Waluhya tukuje pamoja tufomu chama yetu ya Waluhya, na hiyo ndio inatupeleka pahali ambapo tunataka, kuliko majirani wao wanatutumia wakitupikanisha, tukiwachezea kikapu, alafu wakifika pale wanatuachilia bila maendeleo, na maendeleo inaenda kwao, na viongozi wetu hao wasaa waonangi kitu kama hiyo. Sasa ukituambia tufate Prime Cabinet Secretary, tufate speaker, sijui tufate Wycliffe Ambetsa, na hatuna chama. Ile chama ilikuwa yetu imeuzwa. Waluhya, let's be genuine. Mnatupeleka wapi viongozi? Sisi kama Waluhya mnatupeleka wapi? Hamuna chama, mnatupeleka kwa jirani. Kwani hizi ni mayatima? Kwa hivyo ndio ninawashauri vijana wale ambao tunaona na tumeamuka na tunaona tunaenda kubadilisha nchi. Tuko hapa Trans Nzoia, kiongozi wetu Kingpin wetu Mungu ametuletea. Kwa hivyo yule mtu ambaye anafikiria mkoa wa Magharibi unaweza pata tofauti, unaweza pata maendeleo. Ninaongea bila kuogopa, sote tutafuata Mheshimiwa Kingpin, Mheshimiwa George Natembeya ndio tunafuata. Tuko pale pale pale, nyinyi pigeni kelele, lakini muda wenu ushapita. Hata ile umri mko nayo au waruhusu kufanya ile vitu mnafanya, hata hamna aibu. Mmetuwaste muda mrefu sana. Saa hii mnaona Mungu anatuletea kiongozi, ndio sasa hata nyinyi sasa mnashikwa, mnaanza kupewa handout ati mnaamka sasa kuanza kusema ati oh, Waluhya tushikane, Waluhya tushikane. Mlikuwa wapi kuhamasisha mwanzo mwanzo kama kiongozi hajakuja? Mlikuwa wapi? Hiyo ni kelele ya chura. Alafu Mheshimiwa George, ninakupea heko, na sisi kama vijana, sisi kama viongozi tuko nyuma yako. Wewe akili yako venye tunaona, we unatarajia kuogelea kwa ziwa, na hawa nao wanaogelea kwa vitimbwi. Kwa hivyo chura ndio zinaogelea kwa vitimbwi, lakini yule samaki mkubwa anaitwa papa, yeye anaogelea kwa ziwa. Kwa hivyo Sisi tuko na wewe, wachana hao wasawa waogelee kwa vitimbwi, lakini sisi tutakupeleka paka kwa ile simu. Tuko na wewe. Alafu tukikuhitaji mheshimiwa Kingpin, wacha nikwambie, ukitaka kuwa kiongozi na ukuwe baba mzuri, pahali unahitajika, watoto wako wakilia, kimbia ufike hapo, ujue nini inafanyika. Pahali unaitwa, ingia pale mashinani, ujue ni nini inaendelea hapo. Ndio kiongozi anafanyanga hivyo. Kwa hivyo, Mheshimiwa George Natembeya wa Kingpin, tulikuwa tunakutarajia kwa muda na Mungu amekuleta. Tumeamua tutatembea na wewe na tutafanya kazi na wewe. Fungua mlango, tutakuja kwako, tutaongea na wewe, hata sisi nasi tutakushauri, nawe tupatie masikio. Wewe ndio tutaenda na wewe, na wewe utatufikisha Kanani. Wachana hizi kelele za chura chura hizi, asiende pahali hizi. Kwa hivyo ningependa kushauri watu wangu wa Kakamega, wakati umefika, wacha tuwachane hasa na jirani. Saa hii maendeleo ndio hii sasa. Jirani amekaa kwa serikali, ametulia, anakula, anaajiri watu wake, na sisi wenyewe tunamjasia kikapu, tumetupwa, tunatumika kama daraja. Polisi hawa wabunge wa Western hawa wanajiita ati G8 ama nini. Ninawaomba wananchi, wacha tuwaonyeshe tumechoka na nyinyi, tuwaonyeshe 2027 tumechoka na hao. Wacha wapige kelele, wacha waongee, lakini baadaye tuwaonyeshe tumechoka na nyinyi. Tunaenda kuelect yule mtu ambaye atakujia kwa chama ya Western.